Kuuliza kuhusiana na ile simulator ya ni kwa sababu niliulizia ile kwa sababu niliona kwenye video zako nyingi inakusaidia sana kufanya analysis vizuri, umeona, kwa sababu naona kama hivi ina features nyingi ambazo ukifanya analysis zako brother zinaonekana ni very smart, kama hii analysis ambayo umeifanya hapa, hii ya Eurusd hii ambayo naiona hapa ni yani ni very smart analysis kiasi kwamba kwanza inakupa ni very smart analysis kiasi kwamba inakupa chance pia ya kufanya labeling. Umeona, naona kabisa hapa hii main resistance imelabeliwa vizuri, umeona.
Okay.
Alafu pia na ukiangalia hizi zones ambazo umeziweka minor resistance na kuna resistance, major resistance na hii minor resistance pamoja na strong support, zote ni kama vile kuna vivuli fulani tena kwa ndani, yaani naona kama hivi kuna features nzuri zaidi, umeona.
Okay, unapokuwa trader, sawa.
Ndio,
Tuna utofauti, sawa.
ndio,
Unapokuwa trader lazima uwe tofauti.
ndio,
Utofauti wako unatofautiana zaidi na wewe unapofanya kazi.
ndio,
Entry yako siku zote katika market itabase na jinsi gani ambavyo ulivyo smart.
ndio,
Huwezi kuwa rough katika analysis na ukawa best katika entry.
ndio,
Trust me bro, hii kazi unapoifanya kiprofessional zaidi, siku zote lazima uone matokeo positive kwenye hii biashara.
ndio, ndio,
Kwa hiyo lazima uhakikishe unajitofautisha.
ndio,
Ukiangalia analysis, ukiangalia na entry,
ndio,
brother, sio nikueleze vipi, lakini kitu kikubwa ambacho kinafanya watu wengi wasifikie malengo katika hii biashara
ndio,
ni kutokuwa na jicho lingine kwenye market, kwa sababu tunaita eagle eyes. Eagle eyes ni jicho la mbali sana ambalo wewe kama trader unatakiwa nalo. Ukishafanya mazoezi mengi utaliona. Kwa hiyo hilo jicho la eagle mara nyingi huwa ndilo ambalo linakusaidia wewe trader kuwa na view nzuri kwenye market, na ndiyo ambayo inamsaidia trader kuwa successful kwenye market. Kwa hiyo hakikisha siku zote analysis yako inakuwa smart, analysis yako inaonekana vizuri.
ndio,
Hicho ndio kitu cha kwanza trader ambacho tukiwe nacho,
ndio,
sawa. Kwa hiyo kama ambavyo unaweza kuona analysis ilivyo clear kwenye market, ndivyo hivyo itakavyomata unapokuwa unatafuta entry.
ndio,
Kwa hiyo kuna matukio ambayo utayapata zaidi unapokuwa unafanya analysis.
ndio,
Tuliza kichwa chako chini, angalia zile principles za market ambazo zinakuwa zina move either in daily or either on daily or in lower time frame. Hivyo ndio vitu ambavyo ni vya msingi ambavyo unatakiwa ubase navyo unaangalia analysis yako. Kwa hiyo always play smart, sawa?
ndio,
Always be smart kwenye market na usiwe na haraka katika entry.
ndio,
Ni vitu ambavyo ni vya msingi zaidi ambavyo utavifahamu unapokuwa una trade. Kwa kitu cha kwanza, hakikisha kwanza unakuwa una uwezo wa kuangalia ni kitu gani ambacho market itakifanya.
ndio, nakifanya, ndio.